Mambo vipi mdau wa soka, wewe unaifuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, lakini pia mjini YouTube. Tunazungumza michezo masaa 24 tukijuza habari motomoto zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hatuwezi mpaka tupate wale manguri wachambuzi, lakini pia wanaofahamu soka la Tanzania na nje ya Tanzania. Tupo na mzee wangu hapa katika moja ya tawi maarufu sana hapa Dar es Salaam, ni tawi la Gerezani. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari za majukumu?
Safi kabisa, pole na majukumu.
Majukumu tunamshukuru Mungu yanaenda kama Mungu alivyoyapanga.
E bana, kwanza tuanze na namna ulivyovaa. Hii ni jezi gani? Mbona hatu au ndo jezi mpya ya Yanga?
Hapana, hapana, hapana. Hili tawi kama inavyofahamika ni tawi kubwa, tawi la watoto wa mjini. Mara nyingi huwa tunabuni buni mambo mengi ambayo wakati mwingine yanaonekana huko, wakati mwingine yanakuwa ya ndani. Kwa mfano hii jezi unayoiona hapa ni ubunifu wa tawi, viongozi wa tawi kwa jitihada zao wameweza kubuni kuwa na jezi kwa ajili ya tawi kama unavyoniona hapa. Labda nikuonyeshe zaidi uone. Ili ni kama unavyoona hapo nyuma.
Tawi Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini.
Aha, kwa hiyo hiyo ni mipango ya kuweza kuingiza angalau kipato kuweza kujikimu katika mambo mbalimbali, sio kwa tawi linakaa tu kama kijiwe. Hapana, sisi tuko kwa ajili ya mikakati, kwa ajili ya maslahi ya tawi na Yanga Afrika kwa ujumla. Ndio kama unavyoona popote ilipo Yanga na sisi tupo kupitia mipango mbalimbali ya uongozi ambao uko makini katika kuimarisha Yanga Afrika pamoja na tawi la Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini.
Na kwanza kingine nikupe pongezi ya mchezo ambao umechezwa pale Pele Stadium pale Rwanda, ambapo mmeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Al Merrikh.
Na mimi pia nikupongeze wewe kama Mtanzania kwa sababu Yanga inapokuwa katika mazingira yale pale, pamoja na Uyanga lakini kuna Utanzania. Kwa hiyo ukiwa mmoja wa Mtanzania na kushukuru kwa pongezi, lakini pia nakuomba endelea kuombea Yanga kupata mafanikio katika michezo hii ikiwezekana. Sio ikiwezekana, malengo ya benchi la ufundi, uongozi, wachezaji, wanachama, mashabiki na kadhalika ni kwenda kama tulivyokwenda kuliko pale tulipofika katika shirikisho. Tunataka kuonyesha maajabu. Tunataka kufika pale kuliko pale tulipofika katika shirikisho kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunayo.
Magoli yaliyopatikana uliyategemea mzee wangu? Magoli 2-0 dhidi ya Al Merrikh, wataalamu wao kutoka Sudan.
Magoli sisi tuliokuwa nje tunategemea kama kawaida, yani tunategemea goli 5 pale ilikuwa. Lakini kama ulivyoona kwenye mpira kuna maajabu yake, na kwenye mpira wewe unaweza ukawa umepanga kwa kufunga na wenzako wanapanga kuzuia. Lakini kwa ujumla magoli yalikuwa zaidi ya yale ambayo yaliyokuwa yameonekana pale. Lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa ushindi ambao sisi unatupa imani kwamba tunaweza tukasonga mbele katika mashindano haya.
Na pengine kuna magoli kadhaa ambayo yalikoswakoswa. Wachambuzi wengi wanasema pale ilitakiwa mpate zaidi ya 8. Kuna goli alilokosa Yao Yao yuko mwenyewe na golikipa akakosa, lakini pia kuna goli kama 2 alikosa AZIZ Ki. Nini ambacho pengine unakitumaini kwenye mchezo wa marudiano?
Kwenye mchezo wa marudiano ninachokitumainia kikubwa ni kwamba Gamondi, Field Marshal, sijui nimpe jina gani, mtaalamu yule, yeye ndo anajua nini atafanya katika kuondoa yale makosa ambayo yalijitokeza. Kwa jitihada ambazo wachezaji wanazo na jitihada za benchi ya ufundi, tuna uhakika makosa kama yale hatuwezi vijana hawawezi wakarudia tena makosa kama yale, na tunaamini tutapata ushindi zaidi ya ule ambao tumeupata pale.
Tukizungumzia furaha ya Young African ni ushindi, lakini pia namna ambavyo ina kauli mbiu zake na spirit ambazo zinawafanya mashabiki waweze kufurahia timu. Na tukitizama zaidi ya mashabiki 1500 waliohudhuria mechi nje ya nchi, tunazungumzia Rwanda pale 1500, lakini mzee wangu kwanza haukufika. Unazungumziaje hilo, mashabiki 1500 kufika kwenye uwanja wa nje ya nchi?
Kwanza tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika pale kwa afya njema na kupata furaha ambayo tulikuwa tunaitegemea. Kwa 1500 ninavyojua mimi, isije ikarudia tena kucheza mechi karibu katika Afrika Mashariki, tutakuwa zaidi ya wale ambao wako pale. Kwa hiyo ile ni hamasa kwa ajili ya mapenzi na timu yetu, pia ni hamasa kwa ajili ya wachezaji wetu waone kwamba Young Africa ni timu ya watu. Watu wanaipenda Yanga, Na kwa bahati nzuri na wachezaji wetu pia wanaipenda Yanga, wanafanya kama walivyofanya. Kwa hiyo ile ni faraja kwa wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, yani kwa ujumla ni faraja kwa Yanga Afrika wote, wapenzi, wanachama na mashabiki pamoja viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Tumefurahi na ndio maana tuko pale na tunategemea tutapata furaha zaidi ya zile. Wakati wowote Yanga itakapocheza katika Afrika Mashariki na Kati, na matumaini tutakwenda zaidi ya vile. Pamoja na kuwa kama ulivyoniuliza, ulivyosema mwanzo sikwenda, lakini kwa bahati nzuri tawi wetu lilipambana likaweza kutoa watu wawakilishi wamekwenda kutoka, na wengine tulibaki huku kwa ajili ya mazingira fulani fulani ya kufanikisha mechi ile, kwa sababu mechi inachezwa sio kule tu, hata huku nyumbani tunacheza ile mechi kwa maana ya kumuomba Mungu. Kwa hiyo tunachoma ubani bwana, sisi wa Afrika bwana. Kwa tunachoma ubani kumwambia Mungu atupe furaha, na tunamshukuru Mungu ametupa furaha.
Na kingine kuna tukio lilifanya rais wa klabu Engineer Hersi Said. Kwanza ni namna alivyoguswa na mashabiki kufika pale Pele Stadium Rwanda pale, nusu atoe machozi, lakini alichokifanya alitoa zaidi ya milioni 40 kuwalipia mashabiki wote ambao walifika pale. Nini ambacho pengine unakizungumza kwa Engineer Hersi alichokifanya?
Kwa kweli cha kuzungumza kwa Engineer Hersi siwezi kuzungumza chochote zaidi ya wote tunataka mimi na wanayanga wote tumuombee Mungu kijana yule ili afanikiwe zaidi ya vile, awe na afya njema, akili timamu na awe mwenye mafanikio katika mambo yake binafsi na mambo ya Yanga Afrika na mambo ya nchi, kwa sababu tulibezwa sana sisi tulipokwenda kumchagua kijana yule au kuichagua ile timu, uongozi yule, walitubeza sana kwamba oh, kwa watoto wadogo sijui watu wahuni, watu walifika, unambeza binadamu mwenzako hata kwenye mavazi, anasema anavaa kihuni, sijui wale sio wahuni, wale ni watu. Na sisi tuliowachagua wale sio sisi, ni Mungu ndio alituonyesha kwamba chagueni hawa mtaona raha yake. Na kwa bahati nzuri sio sisi tu Yanga Afrika kuchagua vijana, dunia ndio iko hivyo sasa hivi, nchi iko hivyo sasa hivi. Unaona hata Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anachagua vijana. Vijana ndio wanatakiwa wafanye. Zamani sisi wakati tuko vijana tulikuwa tunaambiwa vijana taifa la kesho, tukabaki pale kesho, lakini sasa hivi tunasema vijana ni taifa la leo. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo Yanga Afrika, na tunaomba wenzetu nao waige, sio wanachagua chagua watu tu hayo tuyaache, lakini namtakia kila laheri injinia, na tuna matumaini atafanya mambo kuliko yale, kwa sababu tumemuona jinsi alivyokuwa anaipambania Yanga kwa uchungu kabisa kutoka moyoni, sio uchungu kwa ajili ya maslahi yake binafsi, kwa maslahi ya Yanga Afrika, kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika. Kwa kweli kijana anajitoa, Mungu amzidishie kila lile ambalo zuri ambalo Mungu amemwandalia, na muangamizie maadui zake, kwa sababu kwenye mtu anapofanya mazuri kama yale kuna watu ambao hawamtakii mema. Sisi tunasema Yanga Afrika wote tunachoma ubani, Yanga Afrika iendelee na Hersi na wenzake na uongozi wake uendelee kufanya mambo mazuri kuliko haya ambayo yanafanya, na tuna matumaini hayo.
Na kuna neno tata alilitoa Engineer Hersi kwa wachezaji.
Ndio.
Aliwapiga mkwala mzito sana.
Ndio.
Aliwaambia for this time mchezaji atakayeleta masiara mwezi wa kwanza ikifika tu yeye na mimi.
Ndio.
Watu wakaenda mbali sana kwamba kwa muonekano wa Engineer Hersi amekuwa akionekana kama ni mtu ambaye anaonekana kama mpole wa kawaida sana. Lakini neno lile limewafikisha watu kutafasiri mbali zaidi kwamba yule mwamba inaonekana yuko serious sana. Unalizungumziaje hili la kauli ya Engineer Hersi kwa piga mkwala mzito kama huu wachezaji kwamba atakayeleta masiara kwenye mechi mwezi wa kwanza ukifika tunadili na yeye?
Ile ndio kauli ya kishujaa. Ukisikia shujaa yuko kwenye mapambano kama jemedari mafanikio, yoyote atakayekuwa nyuma yangu, awe mchezaji, awe mwanachama, awe mpenzi, awe nani, atakayefanya masiara atakwenda na maji. Ile ndio kauli ya kishujaa, kwa sababu yule ni jemedari. Kijana jemedari ametoa kauli ya kishujaa na matokeo yake tumeyaona, kwa sababu sio kila mtu. Ile ndio mbinu ya mafanikio.
Katika kutafuta mafanikio lazima uzungumze maneno ya kishujaa, na vijana wenyewe wachezaji wameona kweli, kwa sababu tumekuwa tunawadai wao baada ya kila kitu kufanyiwa na kukamilika. Na ile kauli aliyoizungumza pale Hersi ni kauli ambayo wanachama, wapenzi na mashabiki wote tunasema hivyo. Mchezaji yeyote au mtu yeyote ambaye atakuwa tofauti na malengo ya Yanga, kusema kweli huyo mtu kwanza mwezi wa sita aliyosema mbali, mwezi wa kwanza aliyosema mbali. Kwa mfano mwalimu Gamondi, hiyo kauli iko kwenye akili yake. Mchezaji yeyote atakayefanya legelege mwezi wa ngapi unasema?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza itakuwa mbali, utamuona yuko benchi pale, ujue huo ndio ni ushujaa. Mwalimu yuko hivyo.
Lakini huoni pengine wachezaji watakuwa na nidhamu ya woga katika kazi yao?
Hakuna nidhamu ya oga. Unajua mpira ni mchezo wa heshima, unatakiwa uheshimu mpira. Na kuheshimu mpira ufanye vile utakavyoona inakuletea mafanikio, sio woga. Ukitaka kujua hilo, angalia kauli ile alafu na matokeo jinsi yalivyotokea. Watu walikuwa wanajituma pale, ile kivumbi na jasho ilikuwepo pale. Kwa sababu ya nyongeza ya kauli ile kwamba tunahitaji ushindi. Sasa huwezi kusema tunahitaji ushindi huko unacheka cheka. Nataka lazima uzungumze kauli ya kishujaa. Kwa hiyo wachezaji hawana hofu na bahati nzuri wanamjua kijana mwenzao. Yeye wale watoto wake, rafiki zake wale. Timu nyingine zinaongozwa na mababa. Wale wachezaji hawa viongozi wanawaita baba, wanawaogopa. Lakini kwa bahati nzuri Young Africa viongozi ni rafiki zao wachezaji. Hakuna hata mtu ambaye anamuita baba Hersi ni rafiki yake, kaka yake, yani hivyo. Kwa hiyo mnapoishi kirafiki katika jamii, mafanikio yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo Young Africa viongozi wetu kiongozwa na Hersi ni kwamba wanaishi na wachezaji kirafiki mno, kiasi kwamba wanachosema baada ya pale walikumbatiana, baada ya kauli ile wote walimkumbatia na wamejisikia raha kuona da, umeona tumekuonyesha kazi. Wanazungumza kirafiki, mafanikio ndio kama yale yanavyoonekana, na tuna matumaini kauli ile wala tumkemei kijana kwamba labda ametisha. Sio ametisha, ameonyesha ukakamavu kwa rafiki zake na wamempa kile ambacho yeye alikuwa anategemea. Benchi la ufundi, wana Yanga wote tulikuwa tunakitegemea.
Na tunajua Young African imepiga hatua kubwa sana tukizungumzia 2021, 22, 23 na tutakwenda 24. Ina mafanikio makubwa sana ukilinganisha na awali. Lakini moja kati ya mchambuzi kutoka radio na TV ya EFM, Jemedari Saidi, aliweza kutoa waraka wake mfupi kwa kuzungumza kwamba timu yenye malengo makubwa hapa nchini Tanzania ni Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Hawa wengine malengo yao ni madogo madogo. Kwenye komenti watu wakashuka sana katika kutoa maoni kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram, wakawa na mashabiki wa Yanga wanatukana, wanafanya nini. Maoni yako ni yapi ya kuzungumzia kwamba Yanga ina malengo madogo na yenye malengo makubwa ni Simba Sports Club?
Kwanza sisi tunamshukuru Jemedari kwa kutushusha kadri yoyote, sio Jemedari tu, yoyote ambaye anaishusha Yanga, kuilet down Yanga kwamba iko chini, basi ajue huyo anatuongezea sisi ile hasira ya kufanya vizuri katika malengo yetu. Sisi tusingefanya vizuri kama Simba ingekuwa imedolola. Kwa mfano tunazungumzia jitihada ambazo Mo amezifanya ya kuifanya Simba ionekane hivyo kama anavyosema Jemedari, imetusaidia sisi kutaka kusema ngoja tuwaonyeshe wenzetu kwamba sisi tunaweza zaidi ya wao. Kwa hiyo lugha kama hizo zinapotoka hazimzuii kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Sisi tunachukulia hizo ni kama changamoto, na sio huyo tu, na wengine wote waendelee kusema, lakini wao waseme, sisi tunaonyesha vitendo. Wao waseme, sisi tunaonyesha vitendo kama tulivyoonyesha msimu uliopita katika club, kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Hakuna mtu alitegemea kama sisi tutafika pale, na lengo ilikuwa sisi tufike. Ninavyokuambia ule moshi na vurugu tulizofanyiwa kule bila kufanywa vile, sisi tulikuwa tunarudi na kikombe, lakini tumeonyesha wao wameongea sana, si afadhali sasa hivi angalau wanatuheshimisha kidogo, lakini kabla ya sasa tulibezwa, tukasemwa, viongozi wetu wakasemwa kama nilivyosema hapo nyuma kwamba vijana si hawajui lolote, lakini tukawaonyesha. Sasa maneno ya kina Jemedari Wako wengi wakina Jemedari, na sisi tunasema wasubiri vitendo. Wao waongee maneno, vijana watafanya vitendo, na wana Yanga Afrika watafanya vitendo kwa usongo. Kwa mfano, kitendo cha umati ule uliokwenda pale kuangalia ile mechi ile ni message tosha kwamba Yanga hatutaki masiara. Yanga tunataka kufanya kitu ambacho kuishangaza Afrika na kuishangaza hata dunia. Huwezi kuamini Yanga sasa hivi imekuwa ya tatu katika CECAFA. Jemedari anajua hiyo. Kwa hiyo ajue hiyo kwamba wacha waseme, sisi tunafanya kazi. Sisi tunafanya kazi.
Na jambo lingine ambalo nafikiri tunaweza tukawa katika hitimisho, Aziz Ki Stefan ambaye ni moja kati ya washambuliaji kupitia klabu yako ya Young African. Wakati mechi inachezwa pale, moja kati ya mabilionea wa Pyramid aliweza kumkumbatia Aziz Ki, lakini pia akatuma message kwa Engineer Hersi kwamba huyu kijana anatakiwa kujua anatokea wapi, lakini mkataba wake ukoje. Lakini katika majibizano ikaonekana Engineer Hersi kwamba huyu mwamba hatuwezi kumtoa kulingana na ubora wake. Bana, wewe hilo unalizungumziaje? Tukimtoa Aziz Ki pale itakuwa vizuri au?
Mimi kwanza nina furaha kubwa sana kuonekana kwamba Yanga ni Oxford ya Afrika, yani ni chuo cha mpira katika Afrika. Na Yanga sio kwanza leo, ni muda mrefu Yanga wanaopita Yanga kwenye jiko lile la Yanga wanakuwa wameiva na wanatakiwa, wanakuwa watamu, kila mtu anawataka. Sio kuanzia Aziz Ki. Hatutaki kurudi nyuma sana kuona watu wangapi wametokea Yanga wakaheshimishwa, wakaiheshimisha Yanga na wao wenyewe na Afrika. Turudi hapa juzi tu, Mayele yule pale amekuwa Yanga. Kabla ya Yanga hakuwa Mayele yule, lakini baada ya kuja Yanga amekuwa Mayele ambaye lulu katika Afrika. Kwa hiyo hata alipokuwa anataka kutoka Mayele, watu wengi walikuwa tuna wasiwasi kwamba tutapata kweli mtu wa kutumalizia pale, tutapata mtu hivyo. Lakini Mayele amekwenda. Bahati nzuri Mayele amekwenda kwa heshima kubwa sana, kiasi kwamba leo hii Mayele anaweza akarudi kwenye akafanya kazi Yanga. Kwa hiyo tuna imani kwamba Aziz Ki ni mtu mwenye hekima na busara na mchezaji aliyekomaa. Chochote kitakachotokea sisi tunawaachia viongozi, wao ndo watajua nini cha kufanya, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara, na kama nilivyosema, lile ni jiko la kupika vitu vizuri.